Hey dada, samahani.
Samahani.
Bila samahani.
Rose.
Ongea na kusikiliza.
Jibu langu lini? Mimi mwenzako nakupenda.
Kwani wewe ukiambiwa mara moja hauelewi au? Au wewe una matatizo gani? Nimeshakwambia mimi sikupendi.
Sio kwamba sielewi, bali ni hisia zangu.
Aya, mimi sikutaki. Sihitaji kuwa na yeye. Sina hisia na yeye. Yaani hata kwenye njozi sijawahi kufikiria kama nitakuwa wewe.
Ah, samahani dada. Wewe ni mwenyeji mtaa hii?
Eh, mimi ni mwenyeji.
Okay. Nimekuona kama sio mwenyeji sana, maana hii ni mtaa napendaga sana kutembelea. La leo ndo nimebahatika kukutana na wewe.
Aga ni mwenyeji.
Kweli?
Mm.
Okay. Sema saizi na mambo mengi kidogo, ila kama utojali, hebu nisaidie mawasiliano.
Sina.
Soma kwa sababu sina. Sasa naweza nikakupata kwa muda gani?
Haiwezekani.
Kwa nini siwezekani? Kwamba muda wote unakuwa busy?
Eh, nakuwa na kazi.
Muda wote?
Eh.
Ah, sio kweli bwana. Sema mimi na napatikana mitaa hii hapa. Ukija mitaa hii unaweza kunipata sana. Kwa ungeteua hata muda angalau hata kidogo kaja mitaa hii hapa hivi.
Ikiwa sina kazi.
Kwa lini?
Wazazi wangu wakiwa hawapo.
Ndio maana nilikuwa nataka kujua kwa lini unaweza ukawa free ili ukanionyesha at least hata address ya kwenu nikafika.
Kwetu ni mtaa mbali kidogo.
Au nionyeshe address tu. Ukinionyesha address mimi naweza nikafika. Ya kwamba ukija sehemu fulani unaweza ukanikuta, hata usiponikuta mimi kuna uwezekano mkubwa wa kunitafuta mimi kupitia jina langu kanipata, kwa sababu mimi mitaa hii ni mtu mwenye nafahamika sana.
Unatumia jina gani?
Kwa hiyo hapa mitaa wananiita J. Ukiulizia mitaa yote J wanakuonesha hadi ninapopatikana.
Nikiwa na muda nitakutafuta.
Fanya hivyo bwana. Mimi najua muda unao, sema tu. Huwezi ukakosa muda.
Moyo wangu unakuwaza wewe, Rose.
Kwani wewe umekosa mwanamke mwingine yote yule wa kumpenda? Umeniona mimi tu?
Sio kwamba sina akili. Kijiji chote hichi kina wasichana, ila nimekuona wewe. Ningekuwa sina mapenzi ya dhati, wengine wapo.
Kama una ubovu wa macho, nenda hospitali kwanza. Ila mimi siwezi kuwa na wewe. Na kuanzia leo ninapokuambia hapa, sitaki mazoea na wewe. Usinijue, nisikujue. Yaani hata salamu yako sitaki, sitaki unisumbue kuanzia sasa hivi.
Basi tu.
Mbona leo upo peke yako?
Wenzangu wameenda kule. Karibu kipenzi. Mbona umewahi sana leo?
Leo wazazi hawapo nyumbani.
Wazazi hawapo? Mbona umeamua uje mapema?
Eh, sasa
Asubuhi.
Ah, karibu chakula.
Asante. Baki basi pale umekaa, nimalizie kwanza hapa kazi yangu nitakuja.
Haya.
Nije tukale chakula.
Samuel. Ni mara ngapi nakwambia kwamba nataka unioe?
Ah, mimi mwenyewe simeshakwambia kabisa mimi na malengo nayo.
Niaminije kwamba una malengo na mimi?
Ah, kesho kutwa nitakupigia simu. Basi mpango zitakuwa zimeshaje.
Najua huo ni uongo, nafikiri tu niondoke, ile mipango yako kwamba nitakupigia lakini naamini hautanipigia.
Hamna kabisa, nitakupigia simu.
Una uhakika?
Nina uhakika kabisa.
Kwa hiyo nikiona kimya.
Ah, mimi nitakutafuta kabisa.
Au uko unakoenda ndo kuna mtu unayependa zaidi yangu?
Ah. Mimi mwenyewe kabisa, yani mimi na
Sasa nimekorola.
Pole.
Da. Yaani hata chakula hakitapanda. Tatu twende tukale nyumbani.
Ah, twende.
Twende.
Oi.
Kijana, habari?
Ah, safi tu.
Habari za majukumu?
Ah, nzuri tu.
Aisee, mimi saizi niko mjengoni hapa, nimeshafika.
Umeshafika?
Eh, saizi niko mjengoni hapa.
Basi nakuja tu sasa hivi. Eh, basi ngoja nikukute.
Haya.
Haya.
Sasa
Mwanangu kwanza ni hapa nilikuwa nishalala. Ngoja kwanza nikupe kiti.
Haina noma. Haya.
Wanasemaje nyumbani lakini?
Ah, ukule wazima kabisa.
Kwa hapa hivi.
Hapa.
Nilikuwa nishajilaza hapo nimechoka.
Eh, ila safari ya mjini ni ndefu sana Pale.
sana. Takriban kama masaa 6 hivi.
Eh.
Umekaa bwana.
Ni hatari.
Nakuwa sio poa. Nyumbani wanasemaje?
Ah, fresh kabisa.
Familia.
Ah, safi.
Naona mnapambana.
Eh, tunajaribu jaribu.
Kweli.
Habari za mjini lakini.
Ah, aisee kijana ni safi sana. Majukumu yanasemaje?
Ah, fresh.
Ni katika kitu chenye nimepata shida sana. Niko njiani, barabara zenu hapa kati hapa zinasumbua sana.
Ah.
Nifika pale kati hivi gari lime.
Eh, ni kweli mazingira pale ni pagumu pagumu
kweli. Sasa naona kidogo ndio wanaendelea na utaratibu Ila hii barabara nilikuwa nasikia toka zamani walitoa nani oda muda mrefu sana.
wa kujenga jenga.
Sasa sijajua wakandarasi labda wamewachapa sijui. Ila anyway tuachane nayo yani. Maana Nyumbani wanasemaje lakini?
Ni hatari. Ah, fresh.
Kipindi kile nimeondoka ndio ulikuwa na shamla shamla ya kuoa nini, una dada mmoja hivi yule mweupe mweupe hivi. Ilikuwaje?
Ila yule mimi tu simpendi.
Sasa kwa nini? Afu
Sasa hizi tu sitaki kuoa.
Mbona ni binti mzuri sana.
Ni kweli? Tena ni binti mzuri mwenye heshima.
Sasa wewe unafeli wapi? Shida ya vijana mnafeli hapo. Wengine tunatafuta sisi mabinti wa kuoa. Alafu unajua nini? Kuna binti mmoja hivi wakati nakuja nimekutana naye kati hapa.
Yaani shoga yangu. Leo niko zangu napiga zangu misele huko. Si nikakutana na mtu mmoja.
Nani huyo tena?
Nilikutana kule na Omari. Yaani shoga yangu kanichefua. Yaani hapa sielewi, nikatumia sijui kitu gani ambacho nitamsahau. Yaani kaniharibia siku kabisa, yani hapa hadi sielewi. Nikufika huko kwanza kuniambia, sijui maana jibu langu, sijui nini na nini. Nishamwambia mimi sikutaki asikii, sikutaki asikii. Sijui nimfanye nini ili aniache jamani.
Shogangu na mimi si nimekutana na mkaka hivi mmoja. Si akanitongoza. Yaani mkaka simuelewi, ni mgeni.
Akaja. Akaanza kunitongoza, akaniomba namba ya simu. Nataka kuomba namba ya simu na wewe una simu nikampa
Ya hapa nani hapa. Nimekutana naye njia panda hapa kwenda sijui mnaendaga center huku. Ameniambia anaitwa nani? Jina lake kidogo ni kaniambia anaitwa Rehema.
Ah, ni wapo chini chini hapo, mazingira chini chini hapa mtoni mtoni.
Yule binti mimi nimemuona kama mgeni mgeni, mara kipindi kile nakuja sikuwahi kuona sura ile.
Alafu yule ni rafiki wa mdogo wangu.
Ah, sasa yule binti nilitokea kumjua. Alafu nilimsimamisha pale namwambia nipe hata address nionane naye, namba, anadai kwamba ana simu. Kweli ana simu?
Yule ni kweli ana.
Ana. Si yani kwa yani tufanye juhudi yoyote ila tupate kuongea na
Ah, yule tutampata.
Yote
Anakaa tu chini chini hapo.
Lakini vipi mwenyewe wake? Yuko sawa? Anaga ile bwana labda ana mahusiano mtaani unayosikia.
Kwa kweli yale sijawahi kuisikia, ila akipatikana yule mdogo wetu yule, mdogo wangu yule, yule ndio tunaweza tukamuuliza.
Basi sawa, ene fanya hivyo. Mimi kuja mara moja hivi. Nahisi hivi soon tunaweza nikaondoka.
Ah.
Sijaja kukaa sana.
Vipi unafanya mishe gani huko? Yaani huko hatuelewi.
Mwanangu kule unajua kama wapambanaji, mishe ni nyingi, huwezi ukachagua kazi. Wewe mwenyewe hapo natumaini kazi uchague. Kila kazi yani kikubwa tu iwe ya halali. Halali ikitokea tu inshallah Mungu ana bless tunapata chochote kitu.
Sasa haina noma.
Kijana wangu mimi tupo hapo.
Asante sana. Mimi basi ngoja nifike hapa nyumbani hapa. Tutawasiliana.
Basi haina shaka. Mimi mwenyewe naweza nikateremka bondeni kwenu humo mida mida niangalie. Si unajua tena viwanja vyetu.
Basi haina noma.
Mimi sina simu. Akasema nimwelekeze nyumbani. Nikamwelekeza nikamwambia tu hapo hapo chini, lakini sijamwambia nyumba ninakaa.
Mwelekeza haja kuvunja miguu.
Mwenyewe najiogopa.
Alafu shoga yangu, yaani leo kaka hata chakula cha mchana hajaja kula wala sijamuona. Nina muda mrefu mpaka saizi jua limezama, sijui ana shida gani. Alafu sio kawaida yake kabisa.
Kwani leo hajaenda kazini?
Hajaenda.
Kwani huyo mgeni alokuja sasa hivi anamjua?
Sidhani shoga yangu, maana hapa sielewi. Alafu sio kawaida yake kuondoka muda wote huu hajaja nyumbani. Yaani hapa hadi nachanganyikiwa.
Labda akaenda kwa mpenzi wake. Haya, ngoja mai mimi niende